Express.
Ya Supa Breakfast.
Mtugu weekend bana, kila ukienda hivi ukienda vile, ingawaje sio latest sana kwa sababu jana ndo amehitimisha ziara yake.
Ndio.
Toa ziara, sio inaitwa hivyo, ametamatisha, nimeona jana ndio alimaliza rasmi ziara yake alikuwa akiifanya pale Uturuki, si ndio?
Lebanon, Lebanon, Lebanon.
Namaanisha na Lebanon
Yes.
Papa Leo, sawa bwana, wa 14 tumeona ameenda pia Istanbul pale, ikiwa ni ziara ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani.
Ndio.
Umeona bwana, imekuwa trending sana pia alivyoenda Uturuki kule, kwenye msikiti mkubwa kabisa, akakutana viongozi wa kidini wa kule.
Kabisa.
Yani moja story ili trend sana kwenye mtandao wa kijamii, heshima, kuvua viatu, lakini kimsingi ni ziara ambayo alikuwa akiendelea kuifanya kwenye mataifa mbalimbali na ikawa trending pale alipotembelea na kukutana na viongozi wa Kiislamu. Imetoa picha gani, tafsiri gani hasa kwenye masuala haya ya kimataifa, mchungu?
Yes, kwanza tunapozungumzia Papa tunazungumzia ni kiongozi ambaye anaongoza kanisa Katoliki duniani. Na kimsingi ni kwamba unazungumzia kanisa ambalo lina waumini zaidi ya bilioni 1 duniani mpaka bilioni 2. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wana ushawishi mkubwa sana kwenye masuala mbalimbali ya kidini, lakini vile vile zaidi sana katika hiyo nyanja nzima ya kidiplomasia. Kama unafahamu kwamba kuna sheria za kimataifa, Papa na Vatican anatambulika kama ni vile vile ni mkuu wa nchi, kwa sababu Vatican ambayo ipo ndani ya Roma katika nchi ya Italy ni eneo ambalo lina kiti ambayo tunasema ni observer, kama mwangalizi kuna mifereji mbalimbali ya kimataifa ikiwemo katika Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ziara yake kuelekea Uturuki, baadaye akaenda Lebanon, inaonyesha kwamba ni kiongozi ambaye anaendeleza harakati zake za kidiplomasia. Sasa hoja msingi hapa ni kwamba je, Papa ziara hii ina maana gani na anaongoza katika kipindi gani? Lazima tufahamu kwamba sasa hivi dunia imekuwa na mizozo maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo ujumbe wa Papa au ziara za Papa kwenda kwa mfano Uturuki, kwenda kwa mfano Lebanon, ni katika jitihada kuhakikisha kwamba dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi, lakini zaidi sana anaweza kupeleka ujumbe wa amani. Kwa mfano tunafahamu katika eneo la Lebanon kumekuwa kuna wale ambao wanaitwa Hezbollah, kikundi cha kiharakati ambacho of course kwa baadhi ya mataifa magharibi wamekuwa wakiita kama kikundi cha kigaidi ambacho kimekuwa kikiamini katika kuondokana na ushawishi wa mataifa mengi ya kimagharibi ikiwemo ushawishi mkubwa wa Israeli, hata uwepo wa kimaslahi ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa vile vile ukitazama nchi ya Lebanon imekuwa ni nchi ambayo imekuwa na Wakristo wengi. Kwa hiyo ziara yake inataja kwamba ni kama kwenda kuwapa moyo Wakristo katika eneo la Lebanon. Lakini vile vile Papa Leo ukitazama anaongoza dunia sasa hivi au anaongoza kanisa Katoliki dunia kukiwa na sintofahamu kubwa zaidi, kuna mizozo mbalimbali duniani kuanzia Sudan, kuanzia ukitazama ukanda wa Sahel, ukitazama kuanzia Afrika, twende Palestina, Ukraine, ukitazama tension kubwa ya China na Taiwan, kuna tension kubwa sasa hivi ukitazama Venezuela na Marekani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba anaongoza kanisa Katoliki kwenye kipindi chake kukiwa na mizozo mingi zaidi duniani. Na jana ukitazama amezungumza na ameweza kuombea watu wa Palestina, na mwenyewe amesema wazi kabisa kwamba suluhu ya Mashariki ya Kati hususan Israel na Palestina lazima kuwepo taifa la Palestina. Amesema jana kwamba lazima uanzishwaji wa taifa la Palestina, ile dhana ya two state solution lazima iweze kuwepo, ili mwisho wa siku sasa amani ya kudumu, amani ya Mashariki ya Kati, mizozo ambayo imekuwa ikichukua watu wengi iweze kuweza kufikia mwisho. Kwa hiyo ukitafsiri kwa mfano ziara za Papa kuanzia alivyoenda Istanbul kwa Erdogan, apoenda Lebanon, kwa kweli inaonyesha kwamba namna gani kiongozi ambaye anaongoza kanisa kukiwa dunia kuna changamoto mbalimbali. Lakini ukitazama kihistoria, Hili ni kanisa ambalo limekuwa limepita kwenye zama mbalimbali. Kuna zama ambazo zilikuwa zama za madikteta, zama za demokrasia, zama za giza ukitazama, zama za mapinduzi. Kwa hiyo ni moja ya kanisa ambalo limekuwa linabadilika au likiongoza kutokana na hizo changamoto mbalimbali za kimataifa. Lakini ziara yake ukitazama, wengi wanahitaji kwamba ni ziara ambayo imebeba ujumbe wa amani. Kwa mfano, Papa alifariki, tuifahamu kwamba alivyoenda kule Sudan, aliweza paka kupiga paka magoti kuwaomba watu wa Sudan, jamani, watu ambao wamekuwa wanafariki kwa halaiki, watoto wanahangaika, wakina mama wanahangaika.
Akapiga magoti, akabusu miguu. Acheni.
Kwa hiyo ni viongozi ambao kwa kweli ziara zao zimekuwa zikitafsiri umoja, mshikamano, amani. Unafahamu kwamba Papa ana hiyo taswira mbili, ana taswira ya kinchi, taswira ya kidini, lakini zaidi sana anaongoza harakati hizo za kidiplomasia duniani.
Sawa bana, tukiachana na taarifa hiyo, nimeona taarifa kuhusiana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Bila shaka uliona kuhusiana na kuomba msamaha kwa rais wake, sawa bwana, na kuwasilisha ombi la kusamehewa kwa rais wa nchi hiyo Isaac Herzog.
Ndio.
Sasa kumbuka pia iliwahi kusemwa na Trump naye vile vile akimwambia rais, bwana sikiliza, fanya namna umsamehe huyo. Kumekuwa na maulizo kadhaa hivi. Kwa nini aombe msamaha, amefanya nini?
Netanyahu ana kesi.
Lakini mbili, hiyo moja taipiga hiyo, lakini mbili, inasema mawaziri wakuu wa Israel wanakuwa wako na moto zaidi na kusikika kuliko hata marais na hata kauli zao.
Yes, kwanza kwenye swali la kwanza ni kwamba Netanyahu ana kesi karibia 4 ambazo zinamkabili. Moja ya kesi ni kutumia madaraka yake vibaya, lakini kesi nyingine ameweza kuwarubuni au kuwapa fedha baadhi ya makampuni ambayo kama yaweze kupata faida kubwa kwenye vyombo vya habari vya Israeli, lakini zaidi sana anatumiwa kwamba kuweza kutumia nafasi yake ya kiuongozi vibaya.
Ndio.
Kwa amekuwa na kesi ambazo anatakiwa kuzijibu kwenye ndani ya siasa za Israeli, lakini sasa wengi wamekuwa wakisema kwamba amekuwa akianzisha vita ili watu wasiweze kujadili kesi zake, watu waweze kuwa busy na vita. Kwa mfano hata hii vita ya Hamas na Israeli, vikosi vya IDF, ulikuwa ni mpango wa Netanyahu kuendeleza vita Mashariki ya Kati ili mwisho wa siku wananchi wasiweze kujadili kesi zake za ubadhirifu, kesi zake za rushwa, kesi zake za kuweza kuwahonga watu ili aweze kujinufaisha yeye kisiasa. Kwa sasa vita sasa hivi ukitazama inaelekea katika hali nzuri kwa watu wengi. Sasa hivi sasa wanaanza kujadili kesi. Ukitazama karibia miaka miwili watu walikuwa hawajadili kesi. Alikuwa na kesi ndani ya Israeli, lakini watu walikuwa wapate fursa kujadili kesi kwa sababu ana vita na Iran, mara kaanzisha vita na Hezbollah kule Lebanoni, mara sijui anaendeleza harakati zake na Hamas, mara sijui hataki mazungumzo. Kwa kipindi chote, kwa mfano cha Biden katika utawala wake wa mwisho, alikuwa Netanyahu hataki kukaa kwenye mazungumzo kwa sababu anajua vita ya Hamas ikiisha, watu wataanza kujadili kesi zake na watu watakuwa hawajadili katika vita. Na hiyo imekuwa ni strategia ya wanasiasa wengi. Yani wamekuwa wakianzisha chokochoko au wamekuwa wakianzisha harakati fulani kwa lengo la kuweza kuwapoteza wananchi ambao wamekuwa labda wanawapinga wao kwenye madaraka yao. Kwa hiyo Netanyahu anaingia katika hiyo scenario kwamba kiongozi ambaye alikuwa anatamani vita iweze kuendelea ili yeye aweze kujinufaisha kisiasa, watu wasiweze kujadili kesi zake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, na siasa za Israeli, rais anakuwa hana nguvu kubwa kuliko waziri mkuu. Yaani ndo system yao. Yaani rais anakuwa ni kama ceremonial leader. Yaani kiongozi tu wa kitaifa, hadi labda mwalikwa. Lakini waziri mkuu ndo anakuwa ni kiongozi mkuu wa shughuli za serikali. Na waziri mkuu yeye ndo anaunda serikali baada ya uchaguzi kufanyika.
Fanyika.
Na ndani ya siasa za Israeli kuna vyama vya Likud, kuna vyama vya wahafidhina wa Kikristo, kuna vyama vya mlengo wa kulia, mlengo wa kushoto. Ili uweze kuunda serikali unahitaji ushirikiano wa vyama vingine.
Vyote.
Sasa unakuwa na rais wa nchi ambaye anakuwa ni ceremonial, ana mamlaka makubwa. Ila waziri mkuu yeye ndo ana mamlaka makubwa.
Ndio anakuwa kila kitu.
Waziri mkuu ndo anaweza akatangaza vita. Waziri mkuu anaweza akateua mawaziri. Waziri mkuu ndo anakuwa ndo kila kitu katika serikali. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo mifumo ambayo ipo katika nchi nyingi mbalimbali duniani, kwamba unakuwa na rais ambaye majukumu yake yamepunguzwa au nguvu zake zimepunguzwa, alafu unakuwa na waziri mkuu ameshika, of course.
Zimepunguzwa. Ambaye ameshiba kimadaraka.
Kama vile ambavyo Ukitazama kwa mfano taifa kwa mfano la Ujerumani wao.
Ujerumani kule wakina Angela Merkel wamekuwa maarufu zaidi na pawa ambazo walikuwa wamepatiwa
Yes. Wao yes. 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 Wao wanakuwa wana demokrasia ya kibunge.
wakina Maya.
Ehe, utazama kina Friedrich Merz sasa hivi demokrasia ya kibunge. Kwa mfano wapi Uingereza wao waziri mkuu wana mfalme
Uingereza pia. Lakini waziri mkuu ndo anakuwa kwenye masuala ya kisiasa yuko full.
anakuwa yupo full. Lakini sasa kwa Uingereza ni tofauti.
Tofauti kidogo kule.
Uingereza wao majeshi anamiliki mfalme au malkia. Kwa majeshi yanakuwa chini ya mfalme au malkia.
Malkia.
Waziri mkuu anakuwa anaongoza serikali.
Tuondoke mjini.
Kwa si masuala ya kupanga bajeti za serikali, kupanga mipango ya serikali ni kwa ajili ya waziri mkuu.
Mkuu.
Lakini namna kutangaza vita ni mfalme au malkia.
Na kila kitu.
Kwa hiyo imekuwa ni huo tofauti. Na hiyo yote ni kujaribu kuhakikisha kwamba kila nguvu ya madaraka inaweza kuangaliwa. Muone kwamba sio mtu anakuwa na madaraka makubwa yote.
Peke yake yeye.
Anaamua kila kitu.
Ndo manake.
Kwa mfano kwa South Africa wao. South Africa kwa mfano wao kuna uchaguzi hawachagui rais. Wanachagua wabunge. Wabunge wakishachaguliwa wanaenda Cape Town kuchagua rais. Kwa hiyo ili uweze kushinda urais South Africa lazima wananchi wachague chama
Wakuchagua bunge wako wengi zaidi.
chenye wabunge wengi, alafu kile chama kiende wapi?
Ili ukashinde kule
Bungeni. Na kwenda bungeni lazima kipate asilimia 51. Kwa kikikosa asilimia 51 lazima kitafute muunganiko wa chama kingine kiweze kuunda serikali.
serikali.
Kwa hiyo hii imekuwa ni mifumo ya mataifa mbalimbali kutokana na historia, kutokana na mtazamo wa demokrasia, kutokana na utamaduni, hata vile vile masuala mbalimbali ya kisiasa na kijamii ambayo yaliikumba nchi husika.
Morning Express.
Sawa bwana Godfrey Mchungu akitupitisha.